Kikao cha baraza kinajadili kwa kina hali ya machimbo hayo ambayo watu kutoka sehemu mbalimbali wamefika wilayani Bukombe. Kamanda wa polisi wilaya ya Bukombe Leonard Nyandu anatoa tahadhari juu ya hali ya usalama.
Mule kuna watu wabaya wengi waliofungwa, wamefanya matukio maeneo mbalimbali. Unaweza ukadhani ni wachimbaji, kumbe lengo sio wachimbaji. Wanataka kuona umepata nini na wao wafanye nini. Na usiku huo jambo likitokea, huwezi kurescue katika mazingira yale yenye mashimo. Aidha wewe utadhurika au wengine. Haiwezekani kurescue situation yoyote katika mashimo yale usiku. Haiwezekani, mheshimiwa.
Kauli ya OCD inapingwa kuwa si ya kweli kama anavyosema juu ya usalama wa eneo hilo.
Napata mashaka sana na kauli za OCD wetu. Cha ajabu na kikubwa zaidi, askari hawa wapo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Kwa nini wanakaa kwenye mgodi mmoja? Wameweka kambi kwa mgodi wa Selemani. Maleseni mengine yote yanafanya shughuli zao usiku na mchana. Hakuna vurugu, hakuna wizi, hakuna chochote kinachofanyika.
Lakini mazingira ya maeneo yale kiafya pia si salama.
Wale watu pale hawajaweka vyoo vya, haviko vyoo vya kutosha pale. Ukiingia sasa hivi mle polini ni tatizo, na sasa ni kipindi cha masika. Ukitokea mlipuko hapa wa magonjwa utaathiri sisi wenyewe, maana serikali haitambagua mtu kumtibu.
Polisi wametakiwa kuondoka eneo la Selemani na kuweka kituo ambacho watatoa huduma kwa watu wote.
Polisi waondoke pale. Nachelea manake nina ushauri na agizo pia. Sasa sielewi niende wapi. Askari polisi waweke eneo lao maalum kwenye mgodi, hawa wakiwa ni watu wa watu wote, na kampuni zinazoendesha uchimbaji pale, kila kampuni. Ndio maana tuna askari mgambo, ndio maana tuna makampuni ya ulinzi. Makampuni yao ya ulinzi yawalinde wale watu ambao wanafanya biashara zao, wanaosimamia leseni zao.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Bukombe Safari Mawala anatoa tamko la kuwa wachimbaji hao wachimbe usiku na mchana.
Tutawaelekeza namna ya kujilinda humo. Mkurugenzi, nataka nimuombe afisa misitu aende aelekeze utaalamu wake. Huwezi ukashuhudia zuri bila kuliona baya. Tumeruhusu uchimbaji kwenye eneo letu ambalo tunaamini tulikuwa tumelihifadhi. Tukiona kwamba mwekezaji aliyewekwa pale anataka kuchafua sifa ya Wanabukombe, na Wanabukombe ndio walikuwa wamepata neema, tutaiomba wizara ifute leseni hizo ili tuendelee sasa na vingine, kwa sababu haitakuwa na maana.